Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi hapo na kama ambavyo anaonekana katika vazi lake safi, na anadai kwamba bwana ameweza kutoa hapa ka story kidogo kwamba bwana hili ndo lilikuwa vazi lake ambalo jana alipaswa kuonekana nalo pale kwa Mheshimiwa Rais, na anadai kwamba hii ni nguo ya chini ya begi kabisa, yani ndani chini kabisa,
Yep. Okay. Kwa Mheshimiwa Rais. Huwa ivai ni special kwa matukio.
Special kwa matukio, na ukiangalia ilikuwa imenyoshwa.
Hatari sana. Kama nikajua kama wale wazee wa Kichina wanaopiga mkono ma Kung Fu Master wale. Sababu kuna ukuta amejifunga mkanda alafu na nguo ya hivyo, ukimpalamia unapigwa ngumi za kutosha sana. Kwamba hiyo nguo ndio kwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kumsalimia mama yetu.
Sasa kwa nini alionekana tena amevaa t-shirt na ile suruali yake? Sasa ndo story hapa hivi nasema hivi, basi ngoja niwachekeshe mjue, Iron Lady bwana hakuniambia dress code though kwamba though anaapia aliniambia dress code ni ipi. So Iron Lady huyu ni rafiki yake pia Mange Kimambi, ni rafiki yake pia na Hamisa, na ni mdada pia ambaye yuko Marekani huko.
Na dada pia ambaye yuko nchini Marekani huko.
So anasema kwamba huyu Iron Lady bwana hakumwambia Mange Kimambi kwamba tunavaa vipi, japokuwa huyu Iron Lady anaapia kwamba aliniambia.
Sawa sawa. Mwambie
Anasema basi mie nikajiwazia leo dress code itakuwa kuvalia kwamba itakuwa kuvalia ila nguo ya heshima.
yani nguo ambayo inatakiwa tuonekane kule ni kuvaa, lakini nguo hiyo ya heshima.
Ya heshima.
Kwa sababu tunakutana na watu ambao ni wa heshima pia, na kiongozi mkubwa.
Anasema basi dada yenu nikavunja kabati. Kufika eneo la tukio, si ni kila mtu anaingia kavaa t-shirt na jeans. Anasema nikabaki odd one out. We nikamwambia Loveness naenda kubadilisha nguo. Eti Loveness akaniambia nivae tu t-shirt kwa juu na hii gauni, then nitalook kwamba nitalook smart. Anasema nikasema no, nitaonekana kama bibi wa upareni. Nikaita Uber faster nikarudi hotelini kuvaa.
Sawa sawa.
Kwamba hapa light kama angepiga na t-shirt kweli angeonekana kama bibi.
Sasa hapo kwa sababu awe t-shirt mikono mifupi alafu tena ingesema ingetokeza hivi nje. Hilo sasa hapo yule alikuwa anamshauri hiyo anakaa ampendi kabisa, hata kama aibishi. Kwa sababu vaa tu t-shirt kwa juu, alafu hiyo ukiangalia kabisa bwana t-shirt labda kama kuna shati ya mikono mirefu angevaa ni shati ya mikono mirefu labda. Sasa ile t-shirt ile ilikuwa inaishia mikononi humu chini, mikono mifupi, alafu naambiwa uvae hiyo, utatoboa kweli?
Anasema anasema kwamba nikaita Uber faster nikarudi hotelini kuvaa.
Sawa.
Nilichojifunza ni nini mjue? Walisema tufike pale saa 2 na mimi saa 2 kamili nilikuwa pale. Though nilijua Watanzania watafika around saa 3 na shughuli itaanza around saa 3, ila still nikataka niwe pale mapema. Anasema nilifika wa kwanza pale na ilinisaidia, maana kwa vile nilifika mapema nilipata muda wa kurudi kubadilisha nguo. Moral of the story is, anasema siku zote wahi kufika mapema kwenye event yoyote, utakuwa the most comfortable person there.
Okay. Kwa maana yake kilichomsaidia ni kufika kwenye event mapema. Alipogundua kwamba nimekosea, hii sio vazi la harusi, inabidi niendane na vazi la wahusika, akabidi arudi tena. Ndio tukaja kumuona katokelezea katika muonekano ule.
Kweli. So anasema kwamba moral of the story ni kufika kwenye event mapema yoyote ile.
Sawa sawa. Event mapema. Ili iweze kuwa comfortable. Sawa.
Sasa kwamba kaka yako kule kapaniki, kwani umempiga picha, kwani umepiga picha na mama?
Nani?
Sijui nani.
Okay, na nahisi nani yule Lemtuz. Naona alikuwa kuna mkale alikuwa ameandika lakini alifuta na ujumbe alikuwa analalamika, nikasema namna gani hao?
Angalia nini?
Kuhusiana na Mange Kimambi alivyo, yani kama vile sio wapatani, ni ugomvi, sijui ni nini. Sielewi ni nini, lakini washafanyana nini.
Sasa kwamba future ambassador siku zote yuko on point.
Kwa sasa kwamba yes, ni kweli kabisa. Anasema umeongea point kubwa sana. Ukifika mapema sehemu ya tukio unakuwa very very comfortable as well. But nimecheka hapo kwa kibibi cha uparini. Eti kwa hiyo dress code nitaonekana kama kibibi cha uparini. Kwa sasa kwamba umejiandaa kwenda kukutana na mama wa taifa official du. Kwa sasa kwamba unaposti picha nyingi alafu nguo moja. Unatumalizia bando bwana. Sasa kwa nini kila picha ufungue?
Kwani wewe umeshaangalia moja au labda mtu atakuwa sema labda huku inayofuata itakuwa na muonekano mwingine, lakini akajikuta zote ni za aina moja. Aina moja.
Sasa tena manguo yenyewe kama fuko la kukamatia selele.
Namchukulia poa sana mdada Timzairi ndo anapenda vitu kama hivi sasa, na hapo hiyo nguo lazima itachambwa. Kama hii ndo nguo na ile nguo yake ya kuendea kwa rais umeshaiona. Kwa hiyo nguo itakuwa inashangaa kutumika kama vile fimbo kwa Mange Kimambi.
Umeingia sawa kwamba welo saidi na kuchukia kwamba nachukiaga kuchelewa sana mimi kwenye kitu. Kwa saa kwamba ungempiga mzinga mama. Huyu mwingine sawa kwamba sitaki dhambi dada, nimefunga. Kaa hii nguo umepigwa. Anasema sitaki dhambi nimefunga, lakini hii nguo.
Of course mimi hiyo nguo Mange Kimambi kuna nguo aga napendeza kabisa. Hiyo mimi kwa upande wangu hiyo nguo mimi sijaona kama vile kapendeza.
Akapigwa.
Hiyo nguo kwa kweli atakuwa kapigwa na kitu kizito.
Mnasema huyu nini, umri umeenda. Umri umeenda, yani hata designing yani yani kwamba hii nguo ndo inanipendezaga hii, yani yeye unajuaga wale wabibi wale kwamba hii nguo ndo mimi inanipendeza, hapo ukiona imemkaa ovyo.
Nguo akivaa ikai. Anaweza asije afikiria hayo. Imekaa kwa maana yake unataka kuniambia Mange Kimambi kashafikia hatua ya kusema sivi I don't care, yani hii nguo ndo kwangu ndo nzuri ya hivi, yani amna ukuta ndo nguo kweli yeye kaiona ni kali.
Umri umeenda.
Alafu by the way unajua nguo za heshima, yani issue kubwa ni nguo ya heshima kwenda kwa mheshimiwa. Sasa anavaa nguo gani vile hivi, kwa sababu anavaa trouser zile, anavaa vinini zipo, ana nguo, anavaa nguo nyingi sana anapendeza, unakuta ametokelezea kabisa. Lakini sasa ilikuwa ni nguo special kwenda kwa mheshimiwa, ya kwenda ofisini kwenye ubalozi, anaenda kufuata hata anaenda kuomba hata mambo ya passport mani, ndio hizo sasa hizo. Alikuwa amejitundika hiyo, kajidunga.
Ya saa kwamba hatucheki, acha tu. Kwa saa kwamba umependeza kupita kiasi. Kwa saa kwamba the dress though ni fire. Kwa saa kwamba bwasi bwana ukapendeza tu. Kwa saa kwamba Mswahili kama hajafika, kwamba Mswahili kama hajafika muda wa ubwabwa hamwezi mkaongea mengine kabisa.
Okay.
Umeingia saa kwamba ushungi akikusamehe wewe amsamehe. Umeingia saa kwamba siku sio nyingi watakupa kitengo, sio kwa kielele kile cha jana ise.
Alikuwa vizuri. Alikuwa amechangamka sana ise, amemchangamkia mama mno. Ni vizuri pia mama ajisikie kwamba kuna watu bado wananipenda hata nje ya nchi, ambao wanaishi huku wananipenda, wananikarimu. Ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo sio kielele hicho.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.